Mlete mwenye baisikeli huyu. Lete kwanza mwenye baisikeli.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Oh, oh, oh. Yeah.
Oh, Yesu, hii ni haja ya moyo wangu. Oh, hii ni haja ya moyo wangu. Baba yangu, Baba, hii ni haja ya moyo wangu. Mungu wangu, hii ni haja ya moyo wangu.
Huu mpira unaning'inia hapa.
Ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo
Una mkojo? Ushike vizuri sasa. Ushike vizuri.
kukaa naye, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe Jehova, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe.
Nani amekuja naye?
Mimi hapa baba.
Nani yako huyu?
Ni mume wangu baba.
Okay, njoo. Wewe kabila gani mama?
Mchaga wa Kiboshi.
Wa wapi? Kiboshi.
Ndio.
Na mume wako?
Old Moshi.
Odimoshi. Salimia Kichaga nisikie. Aikambo.
Nisimbiso na wana ngai.
Wasalimie kule hata kuwaogopa.
Nisimbiso sana.
Aika wewe ni Mchaga wapi? Ehe. Aigo. Salimie. Aika ni Wasame. Hii hali hii ni nini shida? Ongeza sauti manka.
Alipata ajali mbaya sana.
Ehe.
Akawa amefariki mtoto wetu mmoja, na yeye ndio akawa amevunjika vunjika na kupasuka nani figo. Kwa hiyo akawa amefanyiwa nani operation. Toka hapo ndio akawa ameparalyze upande mmoja. Mpaka sasa hivi kila kitu ni hapo hapo.
Mwaka mzima.
Ndio baba.
Ye Mushi wamekutwanga Mushi. Mushi wamempiga kipapai Mushi. Naona jicho linatoa machozi. Ye Mushi wamekutwanga Mushi. Haya, njoo kague hapa. U U E E E. Hivi kweli inawezekana? Kwa hiyo figo ni nini nini kilivunjika?
Figo moja, kwa hiyo anaye figo moja baba.
Kwa hapa alifanyia kuna operation iko hapa.
Ndio baba alifanya operation.
Naruhusiwa kufungua tumbo.
Ndio baba.
Njoo mshuhudie watu hapa. Hii ni operation yote mpaka huko. Njoo mshuhudie, si mkasema ni uongo. Inaonekana eh? Ni sawa au sio sawa? Hebu mgeuzie huko. Endesha baisikeli mgeuzie huko. Huko kwangu.
Ni haja ya moyo wangu Baba, hii haja.
Huyo nani yake? Na huyu nani yako? Usilie basi. Nani yako?
Mimi ni kakaangu huyo.
Kaka yako. Hebu sasa hebu mtulize. Halo Manka, Manka unalia Manka, nitakuacha. Yeye. Lo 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 lo. Kila kitu ni hapa hapa. Sasa nisikilize mama kitu kimoja niongee. Nisikilize kitu kimoja. Kwa mtoto ndiye alifariki, baba akapona, lakini ndio hali alionayo.
Ndio alifariki. Ndio baba.
Nyumbani ni wapi mume wako? Ni mtu wa Moshi sehemu gani?
Old Moshi.
Old Moshi. Kwa nini naona kwenye familia yao kuna vifo? Naona watu kama vile watano wote wamekufa kwa kifo cha ajali ya magari. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli baba.
Wewe ndugu Mangi, ni kweli ninachokiongea kabisa?
Ni kweli upo sahihi.
Watu karibia watano
Wapo watu watano kamili wamefariki dunia kwa ajali ya gari.
kwa ajali za magari. Sasa huyu kumponya, sitamponya leo. Oh, nabii ameshindwa, ameanza kujitetea. Yaani kwenye watoto wa Mito ya Baraka na waelewa, nabii ameanza kuogopa. Hiyo tuone. Yule Mungu mfute machozi basi mume wako. Chutama, mfute machozi, mfute makamasi hapo. Tosha. Kwa hapa figo hamna figo moja.
Hamna baba.
Na kutembea hawezi kabisa.
Hawezi kabisa. Kabisa.
Kwa ni mtu wa kufunga shuka na kutembea hivyo.
Ndio baba.
Mungu akufungue. Mungu akutoe katika matatizo haya. Na mkono ambao haufanyi kazi ni upi? Ni huu.
Ewe.
Na hiki kidole kimefanyaje?
Hicho ndo kilichoumia. Hicho kidole ndo kiliumia.
Akikunjiki.
Hapana.
Hebu jione kidole mpaka kilivunjika kabisa. Mungu akusimamie, akupe nguvu. Mbona huyu namwambia leo, mbona Mungu anataka niambie? Kule nyumbani naona vitu vya ajabu sana huko Moshi. Naona kitu kama vile maagano, kuchinja wanyama na nini, damu. Huo mnatambika kwa kuchinja mavitu wanyama.
Ndio.
Wewe mdogo wake mnachinjaga wanyama.
Tunachinja kila mwaka huwa tunatambika.
Mungu akufungue mwili wako, afya yako. Stroke uliyoibeba iondoke kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Tatizo hili ulilonalo, tulia basi mzee, nitakuacha. Anisikia vizuri eh?
Hasikii chochote.
Fahamu zako Mungu azirudishe. Hata kuongea haongei, haongei kabisa.
Baba. Kabisa.
Fute machozi. Yaani hapa naona kama vile kuna hisia, anakuwa anapata hisia fulani.
Ni Mungu unaweza ukatenda mambo ambayo sisi hatuyawezi. Naomba uponyaji wako juu ya mzee huyu, afunguliwe afya yake, kila tatizo alilobeba lisifanye kazi katika mwili huu. Roho ya vifo na madhabahu, kila madhabahu aliyoibeba kwenye maisha yake isifanye kazi tena. Naachilia upako mkubwa ndani ya mwili huu kupitia maombi haya ninayoyaomba hapa, madhabahu hii ikafanye kazi kubwa. Natangaza maombi ya imani, natangaza kufunguliwa, natangaza kuinuka, natangaza kupiga stroko kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya kuchinja, kila madhabahu ya damu, kila madhabahu iliyowekwa na kusimama, ninaipiga na kuisambaratisha kwa imani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninafuta hali mbaya kwenye maisha yako, ninafuta hali ya kutokutembea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata figo iliyotolewa, Mungu akafanya muujiza ndani ya mwili wako, mwili wako ufanye kazi na utatembea kama wanavyotembea wengine, na stroke naipiga na kuiondoa kwa jina la Yesu. Watu wenye imani waseme amina kubwa. Wakati napiga stroke hii, wewe stroke unaondoka, unaondoka ndani ya mwili huu, unaondoka ndani ya mwili huu. I connect by fire, I connect by fire. Ninatuma moto ndani ya afya hii, ninatuma moto ndani ya afya hii, hali yako ikabadilike. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza kutembea, natangaza kufunguliwa, afya yako ifunguliwe, mwili wako ufunguliwe. Napiga maagano yote ulioyabeba kwenye mwili wako. I require, I require, I require, I retouch na kupiga mishipa yako ifunguke. Mpe maji, weka chumvi kidogo, weka chumvi kidogo, nisikie makofi na vigelegele hapa. Kama kuna watu wako na mimi, nione makofi yao, nione wakimshangilia Mungu wa mbinguni, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, baba yetu wa imani. Ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Leo hii hapa hapa ninaachilia uponyaji wako. Kila mzigo uliobeba hautaubeba tena. E Mungu, wakati huu ni wa kwako. Kifungo kiondoke kwake, hatatumia mpira tena. Natangaza maombi ya imani kwa jina la Yesu Kristo. Mateso uliyobeba, ninapiga madhabahu ya familia yako, ninakutoa kwenye agano la kifo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni asikie maombi haya. Wakati huu ninapoomba kwako, kuna watu 100 wanafunguliwa hapa hapa. Shida yako iondoke. Ah, my God, my Lord. Mungu achilie kwa jina la Yesu. Hamna siku Mungu ameshindwa kufanya. Ukisema unafanya, unafanya. Shida hii haitaendelea kwako tena. Njoo mtoe hii mpira, toa mpira huu.
Nakupa nguvu kubwa kwenye mwili wako. Hivi leo ninapoomba, hakuna cha figo kutolewa, hakuna cha operation yoyote. Nafuta kila kilichokuwa kimesimama, hata agano lililochukua damu ya mtoto wako leo ninalimaliza na halitafanya kazi. Na wewe nakupa nguvu kwenye kiuno chako na mwili wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Narejesha na sauti yako uweze kuongea kama awali. Sema amina ya imani tena wewe uliyesikia. Sogea ndugu hapa, sogea mama. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? E Mungu, hebu mpanue mdomo wake, panue kinywa na shika ulimi wako huu. E Mungu, ninaomba mkono wako ufanye kazi. Nina imani unaotenda ni mengi na ni makubwa, si kwa akili yangu. Siwezi kutenda mimi, siwezi kufanya, akili yangu haiwezi, akili yangu haiwezi kutenda, lakini wewe Mungu ninakutegemea mimi, unaweza ukafanya jambo na dunia ikabaki na shangaa. Ninaomba urudishe sauti ya baba huyu, kile kilichofungwa na mwilini mwake, ili asiweze kutambua mtu yeyote wala asiweze kuongea. Ninaomba akaongee. Baba, ninakutukuza kwa unayoyatenda. Tenda wakati huu sasa. Ongeza sauti ya kinanda kupiga kinanda. Jina la Yesu. Ni nani huyu? Huyu ni nani? Fahamu uwe juu yako ya kutambua. Mzee, uwe na ufahamu mkubwa. Ni nani huyu?
Mke wangu.
Ninakushukuru Mungu, ninakupenda Baba, wewe ni Baba unatenda miujiza, unafanya mambo ambayo akili yangu haiwezi, unafanya mambo ambayo elimu yangu haiwezi, unatenda mambo ambayo yanainua imani yangu. Imani yangu inazidi kukuamini wewe Bwana. Wewe unaweza kufanya mambo ambayo mimi siwezi. Ninakushukuru, ninakuinua, ninakupenda Mungu. Ona unayofanya Yesu ni Bwana. Mengine siwezi, Achia. Tembea. Pokea nguvu kwenye mwili wako. Yes, njoo, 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 njoo. Tembea. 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 Funguliwa, tembea. Nafuta uharibifu wote kwako. Nimetumwa na Mungu Baba. Tembea kwa damu ya Yesu. Kaa nyuma yake. Hawezi kuanguka. Tembea pole pole. Tembea. Yes. Tembea tena. Nakwenda kukuachia utembee mwenyewe. Tembea mwenyewe. Pokea nguvu ya kutembea mwenyewe. Tembea, njoo. Njoo pole pole. Njoo. Njoo. Tembea kwa imani. Tembea kwa imani. Tembea kwa imani. Tembea kwa imani. Njoo, tembea. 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 Pole pole. Tembea pole pole. Funguliwa. Funguliwa. Funguliwa.
Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Tembea, geuka.
Hallelujah.
Tulia hapo hapo. Piga magoti, mwambie Mungu nakushukuru sana. Mwambie nakushukuru Mungu wangu. Naomba Mungu nifungue kwenye maisha yangu. Fungua afya yangu. Tembea tena. Vuka uje ukae hapa. Pole pole, pole pole. Nyanyua mguu mmoja mwenyewe. Twende, pita. Tembea, jikaze. Mkalisha. Mwambie Mungu nakushukuru sana ukiwa umepiga magoti. Mwambie Baba nakushukuru sana. Naomba Mungu nisaidie, unipiganie. Unipe nguvu, unipe afya mpya. Unipe imani ya kusimama tena. Uniongoze katika mikono yako. Unitetee katika maisha yangu. Unifanye kuwa ni mtu mwingine. Endelea kuniimarisha afya yangu. Yale ninayopitia yaondoke kwangu. Mwambie Baba, nataka nikuone. Nataka niishi na wewe Mungu. Nataka niwe na wewe. Nataka nitembee na Na shemeji yako kesho Jumatatu hapo nyumbani kuna nyumba ambayo huwa wanafanyia matambiko bila kuogopa, na wala usipige simu na shemeji yako, msipige simu habari ya kupona kwa mume wako, wala mume wako asiende popote. Panda gari kesho mpaka Kilimanjaro, mpaka nyumbani kwenu, nyumbani kwao. Naona kuna chungu pale nyumbani, na hicho chungu naona kina vitu vingi vya madawa ya kutambika, na kuna vitu kama kuna kisu kiko pale. Kisu kile ni kwa ajili ya kuchinjia wanyama, kiko pale nyumbani. Kila kitu kibebe, na hakuna atakayekuuliza. Atakayekuuliza mwambie Nabii Luka anavitaka Dar es Salaam. Sema amina tena. Sema nimefunguliwa kwa imani. Shauri uende mpaka